Yeye ndio anayejua nani afanye nini kwa lipi. Kwa hiyo kama tulivyojiandaa, ni waombe tulio mbali tusogee karibu. Wenye madaftari waandae daftari zao, wenye simu waandae simu zao kwa ajili ya kurekodi. Ratiba ninamkabidhi Sheikh Muharram aendelee nayo inshallah. Sheikh Muharram, tafadhali, hapa ni kwako, mazingira yote hapa unayafahamu. Kwa hiyo inshallah, karibu uendelee na utaratibu.
Jambo limefunguliwa na sasa hatusemi tunaanza, tunasema tunaendelea. Mudiru Mahad al-Junaidi kutoka Zanzibar, Fadilatu Sheikh Samir Ramze, katika uwanja wa kusema hapa, yeye ndio anatufungulia dakika zake 15. Tafadhal Maulai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tumepangiwa tuzungumze chochote katika hadhara hii tukufu mbele ya mashekhe, mbele ya kaka zetu. Mwenyezi Mungu atuthibitishie, atujalie kile tutakachokisema kiwe sahihi. Katika zama tulizonazo kuna kila ishara kwamba tunakoelekea ni kiyama kilicho usoni mwetu. Kuwepo kwa kiyama ni jambo thabit, na mwenye kupinga kiyama basi tutasema hana akili. Maana asl qiyama huwa almaut. Kila mmoja ana kiyama chake, kisha kuna kiyama kwa maana ya jumla jamala. Inna saata la atiyatun la raiba fiha, ni chenye kutokezea tu, hakina shaka pesa mbili. Almautu haqqun, mauti ni haki, lazima tutokezea. Kwa hivyo tukichukua kiyama kwa maana ya mauti ya kila mmoja mmoja na ajali yake, basi kiko karibu zaidi, kwa sababu hatujijui hapa tulipo katika msikiti wa kheri, nani atakayemaliza muda wa sasa hivi mpaka kufika Isha. Hatujui nani atafika kesho, wa hakadha. Ama tukizungumzia kiyama kwa maana am, kiyama kile kikubwa, basi nacho kimekaribia. Na uzuri wa Uislamu umetuwekea alama wa kile kiyama kikubwa, ili tuwe na tanabahi katika maisha yetu na nyendo zetu kwa umoja wetu. Lakini kiyama cha mtu binafsi mmoja mmoja, yani mauti yake hayana alama. Ndio maana ukasikia kuna mauti ya ghafla, mnakwenda kufanya shughuli zenu, mnapata ajali njiani, watu wanakufa. Unasikia jana tulikuwa na fulani, leo alfajiri habari amekufa. Hakina hodi. Lakini kiyama kikubwa, kwa sababu ni jambo zito, amma yatasaalun anin naba'il adhim, Mwenyezi Mungu kajalia kuna alama zake, na hizi alama maana yake tuzifanyie mazingatio. Na kuna alama zinaitwa ndogo, zimeshapita nyingi. Kuna nyingine zinaitwa zakati, zipo tunaendelea nazo mpaka leo, zinadhihiri kila leo. Na ziko nyingine ambazo ni kuu hizo. Hizi kuu zikitokezea tena, hapo ni kuelekea kwa Mola wetu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu amepanga mipango yake kwa namna alivyotaka yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam kutahadharisha, katutaka tusiombe kukutana na hizo alama kubwa, kwa sababu ndani ya alama kubwa kuna fitan, na zimedhihiri dalili zilizokuwa za wazi kabisa sahihi kwamba kiyama kitawaangukia waasi. Wale waumini wa kweli Mwenyezi Mungu atawachukua kwa upepo mwanana, atauleta upepo mzuri kabisa Mwenyezi Mungu duniani, utauondoa kila roho ya mu'min. Watakaobakia ni wale mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu. Riwayati ziko nyingi, lakini kwa sababu kutakuwa na fitna na hatujui nani atasalimika na fitna hizo, tunatakiwa tujiepushe na hizo fitna. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha dua ya kuomba katika sala zetu baada ya kusoma tahiyatu ya mwisho, kabla kutoa salamu, tuombe dua hiyo: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi an-nari wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Tunao katika watu wetu wanapokaa kwenye mabaraza husema, natamani ya kiyama nkione. Usitamani kiyama. Kiyama hakitamaniwi, kiyama kinaandaliwa. Sahaba maarufu alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza swala maarufu sana, mata saa, lini kiyama ya Rasulullah? Mtume akamwambia kwa kumuuliza jibu, ndio jibu lenyewe kumuuliza, madha a'adatta laha. Hakuna hoja, hakuna faida kujua lini kiyama, lakini umekiandalia nini wewe kiyama? Ndio msingi wa kutaka kuifanyia kazi elimu utakayoipata juu ya kiyama. Sasa katika mambo ambayo tunatakiwa tuweke katika macho yetu katika zama hizi hasa ni kusoma alama za kiyama, kwa sababu tunaishi nazo na kila leo zinavumbuka nyingine. Mungu anatuonyesha ayana kwa macho yetu. Na katika hizi alama ziko ambazo haziambatani na halali na haramu. Yani yawezekana jambo likawa halali na lipo wala hakuna uharamu ndani yake, lakini Mwenyezi Mungu kafungamanisha kuwa ni alama ya kiyama. Mfano, alipokuja Sayyidina Jibril alayhi salam kuja kukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya masahaba zake, hadithu Jibril maarufu, akamuuliza mal iman, mal islam, mal ihsan, swali la mwisho mata saa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuweka ikhtisari swali letu la mwisho akamwambia mal mas'ulu bi'alama min as-sa'il, naulizwa sio mjuzi kuliko yule ambaye ananiuliza. Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia tupe amaratiha, alama za kiyama ndio muhimu. Katika alama za kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozitaja katika hadithi hii ni mbili. Ya kwanza, antalida alama rabbataha, kumkuta mwanamke akamzaa bwana wake. Tafsiri za wanavyoni ziko kubwa katika hilo. La pili, antara alurata arru'a ru'ata shati yatatawaluna fi albunyan, alhufata alurat, kuja kuwakuta wanaotembea miguu pepe, miguu chini, maskini ya Mungu, watu duni ambao wanaanza kushindana, wachunga mbuzi, kuonyesha kama ni kitu kilichokuwa duni, wanashindana kuweka majumba kwa urefu. Kujenga nyumba si kosa. Mwenyezi Mungu kama kampa wasaa binadamu, jenga ghorofa hata 20 ukitaka, halal, madhali lengo lako ni zuri, lakini limefanywa ni moja katika alama za nini? Kiyama. La mwanzo lina mushkila, nategemea tafsiri gani tutakwenda nayo. Kumkuta mama mjakazi anamzaa bwana wake, kwa tafsiri moja katika tafsiri za wanavyoni, ukamkuta mtoto anamuendesha mamake, hii ni dhambi.
Ukichukua kwa tafsiri hiyo, hii ni dhambi. Ukamkuta mtoto anamnyoshea kidole mamake, mtoto anamdhalilisha mamake, mtoto anampelekesha mamake, chukua utakazochukua. Kwamba mtoto anakuwa bwana ndani ya nyumba, kumsimbulia, kumsamanga na kumfanya kila kitu mamake. Kwa wale wako na tafsiri hii ni haramu. Lakini yako mengine katika riwaya nyingine chungu mzima ambazo alamati saa ziko nyingi sana. Wanavyuoni barakallahu fihim wametuelekea katika vitabu vya zamani na vya sasa hivi. Moja katika alama ya kiyama, siku moja nilikuwa nikizungumza na vijana wangu wakacheka, wakawa wanaona labda ni maskhara. Moja katika alama za kiyama kukithiri unene na matumbo. Naam, kukithiri unene na matumbo, yani mtu kunenepa si kosa wala si aibu katika Uislamu, lakini kukithiri kutakuwa ni moja katika alama za nini? Kiyama. Leo hii katika nchi zinazopigwa mfano watu wanene sana ni Marekani. Wamarekani kazi yao kula mabaga, kula vyakula vya fast food hizi. Basi ukipiga tathmini yako unakuta midude midude ilikuwa imenenepa ovyo ovyo ni wao mafuta wanaokula manguruwe kila siku. Sisi bado sisi wanene, asi wanene sisi. Alhamdulillah. Sasa kunenepa si jambo la haramu. Kuna watu wengine wala hawali sana na wananenepa, nafsi zao zimetulizana tu kwa wake zao. Na kuna wengine anakula na unakitafuta chakula kimeelekea wapi tumboni, hata tumbo hana, na vile anavyokula unatafuta tumbo lake uliko mbele nyuma, hujui, lakini hanenepi. Kwa hivyo swala la kunenepa ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Lakini tizama Mtume sallallahu alayhi wasallam kaeleza kama ni nini? Alama katika alama za kiyama. Maana yake ni kwamba tukae, tupitie, tusome katika madaris, mashekhe zetu watuelezee hizi alama ambazo nyingine zinaonekana kama ni vitu ajabu. Sasa katika miongoni mwa alama za kiyama ambazo ni hatari sana, asli yake ni haramu, asli yake ni haramu, bali ni katika maasi makubwa, ni watu kuuana ovyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, ijtanibu sab'u almubiqat, jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Qalu, masahaba wakaulizwa, ma hunna ya Rasulullah, ni yepi hayo? Akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashirku billah was-sihr wa qatlu an-nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq wa aklu ar-riba wa aklu mali al-yatim wa tawalli yawma az-zahf wa qadhfu al-muhsanat al-mu'minat al-ghafilat. Akataja kumshirikisha Mwenyezi Mungu, uchawi na kuiua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameipa heshima ile nafsi, ina haki ya kuishi nafsi ile, wewe ukaenda ukaiua bila haki. Akaendelea hadithi mpaka mwisho. Kwa hivyo swala la kuua ni jambo baya, ni katika akbarul kabair. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ameelezea mambo haya saba mubiqati. Mubiqati manake yakitokezea katika jamii yanasababisha maangamizo. Ima ataangamia mwenye kutenda au watu wataangamia ikiwa hawatoamrisha mema na wakataza mabaya. Itakuwa ni sehemu ya kukiria maasi yale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalielezea swala hili, kukithiri kwa kuwaua ovyo watu kuwa ni moja katika alama za kiyama. Akaelezea alama za kiyama kadha wa kadha, akasema watakthuru alhajr au harj, yani kukithiri kuuawa ovyo. Na kaa siku mbili mnasikia kuna mtu kafa, kuna mkoa fulani fulani kauawa, kuna mtu kaonekana barabarani tu maiti. Hili kwetu bado dogo, hatumaanishi twende kwenye kukubwa, lakini dogo nasema kuna wenzetu huko nchi za wenzetu, ukisikia watu wanaouliwa kwa siku Syria hapa tulipo, ukisikia watu wanaouawa Libya, wanaouawa Yemen hapa tulipo, basi utashangaa. Na kuna kuuliwa kwa risasi na kuna kuuliwa kwa vitu vingine vilivyokuwa si risasi. Tukiona katika zama Suala la kuuliwa binadamu ni jambo ambalo limekuwa la kawaida, basi ujue kwamba kiyama kiko karibu. Na shani ya mu'min ni kujiepusha na jambo hilo, kwa sababu ikiwa utamuua Muislamu mwenzako, basi Qur'ani imeelezea kwa ukali sana, man qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban alima. Mwenye kumuua mu'min kwa makusudi, basi mtu huyo ataingia motoni akae milele, na ghadhabu za Mwenyezi Mungu zinamshukia yeye mtu huyo, bali na Mwenyezi Mungu atamlaani na amemwandalia siku ya Kiyama adhabu iliyokuwa kali kabisa. Kuna mtu anaweza akasema labda hii aya waumini kwa waumini. Hapana, Qur'ani imekuja kuelezea ibadur rahman, waja wema wa Mwenyezi Mungu, ibadur rahman, katika Suratul Furqan mwisho akasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara. Katika ibadur rahman ni wale ambao hawamwamini isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hawachagui wengine kuabudu. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na hawaui nafsi ambazo Mwenyezi Mungu amezipa heshima ziishi isipokuwa kwa haki. Ametaja an-nafs. Kwa hivyo wewe ukitaka kuwa ni katika ibadur rahman, usiue nafsi, usiue Muislamu mwenzako, usiue aliyokuwa dini aliyokuwa si ya Kiislamu, usimue hata mnyama aliyokuwa hatakiwi kuuliwa. Tumekatazwa, kuna wanyama tusiwaue ovyo. Wako wanyama tulioambiwa tuwaue, na haitwi kuua. Tazama dini ya Kiislamu ilivyokuwa nzuri, tunaambiwa tunachinja, tumehalalishiwa ng'ombe, mbuzi, kadha kadha. Mtu akimchinja mbuzi haitwi kaua mbuzi, anaitwa kafanya nini? Kachinja. Lakini ukichukua mikuki ukaanza kumtoboa toboa na ukamuua, unaambiwa umemuua mbuzi, hujamchinja. Uislamu unakubadilishia hukumu ya kumtumia mbuzi yule na kwamba ni haramu kumla, kwa sababu umemuua, umeingia pahala siko. Sasa wale waja wa Mwenyezi Mungu wa kweli ni wale ambao wanajizuia, hawafanyi suala la kuua ovyo. Na suala la kuua nafsi ni suala ambalo Mwenyezi Mungu kalikataza tokea alipomuumba Nabii Adam alayhi salam. Kisa cha Habil na Qabil kiko wazi, tunakifahamu kwamba ndio watu wa mwanzo kuonyesha au kupractice suala la kuuawa. Bani Israil, Mwenyezi Mungu anatuambia min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Na katika usuli wetu sisi wa sheria ya Kiislamu, ukikuta sheria imezungumzwa kwa waliopita nyuma na ikawa sheria ile haikuletwa badala yake, basi inabakia katika dini yetu. Na hili Mwenyezi Mungu hakulivua, imebakia pale pale, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wa mambo Bani Israili na sisi tunaambiwa, au fasadin fil ardi, yoyote mwenye kuua nafsi, binadamu akamuua bila haki yoyote, au atakapokuwa na dini yake, akantukana, kanishambulia, kamtukania mamangu, kadha kadha kadha, si sababu za kuua. Sababu za kuua wa mtu zimeelezewa ndani ya Qur'ani, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Kakulia mtu wako una ushahidi, mpeleke mbele ya mahakama. Ikithibitika hayo kwa vigezo vilivyowekwa vya Kiislamu, hakimu atasema na huyo auawe, sio mimi na wewe. Vinginevyo patatokezea fujo katika jamii. Sasa sheria hii, amri hii, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia, mwenye kufanya ufisadi au akaua nafsi moja tu, nafsi moja, basi anahesabiwa kama ameua watu wote wa dunia nzima. Subhanallah.
Yani unabebeshwa na Mwenyezi Mungu dhambi za kuua watu wote duniani kwa kumuua mtu mmoja tu. Lakini kipo kinyume chake, waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia walillahi alhamd. Ikiwa wewe ndo sababu ya fulani asiuliwe, ukasababisha, ukamtetea, ukamnusuru, ukafanya wewe mambo yenye kusababisha akaishi mtu yule, basi ni sawasawa thawabu zake na mwenye kuwafanya watu wote duniani waishi. Kutokana na hayo ndio ukakuta katika zama zetu pamekithiri masala ya kunadisha amani, watu waishi kwa amani, kwa sababu panapopatikana amani swala la kuuawa linaondoka. Na alioanza kuweka nidhamu ya kutangazia amani katika ulimwengu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake ya Hijjatul Wadaa. Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga ya mtume sallallahu alaihi wasallam, alisimama akatoa khutba akawaambia ayuha nnas. Tizama khitabu ya mtume, ayuha nnas, hakusema ayuha almu'minun, ayuha nnas, enyi watu. Akaelezea maelezo mwanzo, pengine mimi sitokabiliana nyinyi tena mahala hapa kwa mwakani, ishara kwamba anaondoka. Na naam, amerudi Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal kafariki sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo hii ilikuwa ni khutba iliyokusanya msingi wa kuishi katika dunia hii. Yaliyomo ndani ya khutba hii hayamo mengi ya sheria za Kiislamu zinazomhusu Muislamu kama Muislamu. Ameelezea vipi tuishi duniani wenyewe kwa wenyewe, tuache chuki baina yetu, tuache hasadi baina yetu, tuache bughdha baina yetu, tuache uadui baina yetu. Ameelezea nidhamu ya kuishi duniani akasema, inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum haramun bainakum, hakika ya nafsi zenu wenyewe kwa wenyewe. Binadamu, hapo panazungumzwa binadamu, hapazungumzwi Waislamu. Hakika nafsi zenu na mali zenu na heshima zenu haramun bainakum, ni haramu baina yenu, kila mmoja asiingilie mipaka ya mwenzake, asije akavuka mipaka ile. Ka hurmati yaumikum hadha, tena akanasibisha kama uharamu wa siku hii, heshima iliyopo siku hii, siku ya Arafa, na kama ilivyokuwa heshima ya mji huu wa Makka, wa ila akhir alhadith. Haya ni katika yale ambayo tumeonelea tuyazungumze ili tuchukue tanbihi katika zama zetu. Kuna viashiria vingi vyenye kuwafanya watu, kama si kuua basi anakuwa yeye ni sababu ya watu kuuawa ovyo, kama si kuuawa basi anakuwa yeye sababu ya mwenzake kumdhuru mali yake, basi kama si hayo yeye ndio sababu ya kumuondolea mwenzake heshima. Ima atamzungumza vibaya kwenye WhatsApp au akikaa barazani atamsema vibaya, na yule mtu pengine ana heshima zake mbele ya watu. Ikawa wewe ndiyo sababu ya kusababisha mtu yule iondoke heshima aliyopewa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimejaribu kuchunga kadri ya kadri, nadhani nimeongeza dakika 4.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mfukoni mwako kuna kitu changu, lakini sio pesa. Mungu alivyotuumba sisi, katuumba tupo tofauti. Ndiyo maana akasema inna sa'yakum la shatta. Yupo mtu mzuka wake mkubwa kuoa mitala, mke zaidi ya mmoja. Lakini yupo mtu, ongezea, sio mtu tu bali Muislamu, kama kuna kitu anapiga vita kwenye maisha yake ni hilo, sio sababu nyingine. Inna sa'yakum la shatta. Kuna mtu ukitaka kumuona unamfurahisha na anakosa amani, sogeza pilau, akili uhama. Lakini yupo mtu ukimletea pilau umemnyima raha, ahisi kaletewa chakula.
Basi hivyo hivyo katika kusikiliza na matokeo ya kusikiliza tumetofautiana. Kul kullun ya'malu ala shakilati, kwa lugha ya kila mtu ili aelewe, mpaka Wasukuma, kila mtu kivyake, ndio tafsiri nyepesi. Sasa mimi kwa jitihada yangu ya kuelewa kwenye darasa la Sheikh Samir, mudiru wa Mahadi al-Junaidi, kuuana ni kujifelisha wenyewe katika kufanikiwa maisha, si duniani si akhera. Badala yake yatakiwa tupambane, kila mmoja awe ni mchango wa usalama wa watu, kitiba kama ni daktari. Usiwe msusuavu kwa ajili ya pesa, watu wafe tu, kuuliza we hujapata hela, we muuaji. Dereva, uwe makini katika udereva wako, usisababishe kwa maksudi watu wakafa. Kwa uelewa wangu, kumbe amani ndiyo msingi wa mafanikio, na ndiyo maana Nabii Ibrahimu alipokuja kuanzisha nchi pale Hijazi, Maka, jambo la kwanza kumwomba Mungu ilikuwa ni amani. Rabbi ij'al hadha baladan amina. Kwa nini? Kabla ya kuomba mchicha, mpunga, tende, zabibu, kabla ya kula kwanza amani. Kama amani hakuna, unaweza ukalima na hicho ulichokilima usile. Unaweza ukapambana kuongeza wake ukapata watoto, na watoto wenyewe usifaidike nao na wasiwe watu, vikawa vitu. Ndiyo mafundisho ya Sheikh Samiri. Tuondoke basi kuwa wajumbe, kila mmoja kwa upande wake ahakikishe amani inatawala katika nchi yetu, katika kila upande ulipo.